Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tangu mwaka juzi tumefukuzwa huko. Hapa tulipo tuko mpakani. Mtu akienda kutafuta hata kuni anapigwa. Tunakuomba utusaidie, tulime wapi? Majumba yamebomolewa, tunalala nje kama wanyama. Sasa tunatoa kilio mbele yako, tunakulilia wewe utusaidie, au twende na wewe utupeleke nyumbani kwako.
Kwa hiyo kuna kautaratibu ka kuvutana, tunaita mtu anakuja kumuuzia shamba ambalo si la kwake, tunadanganya watu. Tuache kuuziana maeneo ya wapi? Ya hifadhi, sio ya kwetu, yaani ya serikali. Wengine wanakuja kwangu, naomba nirudishiwe hela yangu, nimeuziwa shamba kitapeli. Huyu ameshatapeliwa na wala siwezi kumtafuta mtu aliyemtapeli, akamtafute mwenyewe. Tunaelewana ndugu zangu? Tuache kuitana, kuvamia maeneo wala kuuza maeneo ya hifadhi, sio ya kwetu, ni ya serikali. Tumemsikia Mheshimiwa Rais amesema maeneo ya hifadhi daima huwa ina utaratibu wake. Ukivamia unakosea, lakini serikali inatambua kwamba kuna watu wanahifadhi, tumeshazaliana, tunahitaji maeneo zaidi kwa ajili ya kuishi na kufanya shughuli za kibinadamu, na ndiyo maana ametuma timu ya watu kutoka wizara 8 wamepitia maeneo yetu, wanayafanyia kazi na kitakachopatikana watakuja kutuambia wanatumegea kiasi gani au hawatumegei. Haya ndio majibu yatakayokuja baada ya hapo. Kwa hiyo majibu yanaweza kuwa matamu au machungu, yote ni majibu. Sheria itabaki kuwa sheria na sisi tutasimamia sheria. Lakini kuna jambo lingine ambalo linajitokeza. Kuna watu ambao sio hawa wa TFS, wanavaa magwanda ya mgambo, wanaingia kule site kwenda kuwadanganya wananchi. Mnadanganywa sana. Mtu anafika pale anachukua mazao, anachukua kuku, anasema mimi nimetumwa na serikali. Huo ni uongo, mnaibiwa. Kwa hiyo na nyinyi lazima muwe na mshikamano. Mlinzi wa kwanza ni mwananchi mwenyewe. Mkiona kuna hicho kitu, shikamaneni kwanza, mtupigie hata simu. Kama ni kweli ni serikali hiyo, sisi tutatoa ufafanuzi. Kama sio, tushirikiane na nyinyi. Tunaelewana? Mtu anakuja hana hata kirungu, hana hata bunduki, nipe kuku, naona kamata kuku nampa. Naomba mahindi. Imetokea hii Nyarutefe pale juzi. Wamechukua magunia mahindi, wamechukua na kuku wakubwa wakubwa wale. Na vyombo vya ndani wameondoka navyo. Baskeli zimechukuliwa, wameibiwa wale watu. Mnanisikia? Kwa hiyo kuna serikali lakini pia kuna wizi ambao ni mkubwa kuliko hata serikali. Naomba tuwe makini katika hilo. Mkiona linatokea wapigeni simu viongozi, tuwasiliane kama kweli kuna watu wetu wako kule. Kama hawapo, huyo mtu tunamkamata mara moja, tunamfikisha kwa OCD, anapelekwa mahakamani. Huyo ni mwizi.
Sasa hivi mmetuletea namba, ndio maendeleo ya Tanzania hata kwa dunia nzima. Sasa hizi namba wengine wanasema watakapoanza kulipa, tutakapoanza kuwa tunazilipia 200,000, 500,000, 600,000, hatuelewi. Tuachie uwazi ni ngapi tutakuwa tunalipa hizi namba wakati watakapokuja wakulipisha namba.
Anwani za makazi ni zoezi la kitaifa inatekelezwa Tanzania nzima, na wala sio kwa ajili ya watu kulipa pesa. Wewe jukumu lako ni kubandika tu kibao kile cha njano kwenye nyumba yako, cha shilingi 1000, cha shilingi 2000 ni wewe. Kibao namba ionekane na kinawekwa mbele ya nyumba, sio nyuma. Kama nyumba yako imegeukia huko, barabara iko kule, basi weka huko mgongoni, lakini mtu akipita barabara ile namba ionekane.
Mheshimiwa Diwani, ningeomba utupatie hata kama kuna uwezekano tuweze kupata na sisi michezo. Vijana hapa tupo, vipaji vyetu vimesinzia, hatupati michezo. Pamoja na hivyo ndoto zetu zimekufa. Wengine tulitegemea tufike mbali, tuungane na wakina Samatta, tuungane na wakina nani nani, lakini michezo imekufa, hatufanyi kama inavyotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Njoo uliomba mpira hapa. Mwanangu ni nini?
Kwanza cha
Tunapokuja kwenye msiba ukiwa umefiwa, kwanza kulia ni wewe mwenyewe mwenye msiba. Usitegemee jirani aje alie na wewe umefiwa na mke wako na mwanao na mke wako. Kwa hiyo kwanza kulia ni wewe mwenyewe, sisi tunakusaidia kulia. Vijana wenzako wako wapi? Mlie hapa hata kama mnashiriki kidogo, alafu sisi tunakujazia. Hela ipatikane hapa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nawaahidi hawa nitawapa hiyo hela iliyopungua, lakini nitakuja kuangalia mazoezi yao na mpira wao hapa. Ikiwa ni vizuri zaidi, nitawapa mpira mwingine mimi mwenyewe.